Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa neema yako ambayo imetuhifadhi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa rehema zako umetujalia tena siku nzuri ya Jumanne ya leo kwamba Mungu twende tukakutumikie. Baba yetu, tunalibariki jina lako kwa sababu ya neema hii ya kipekee mno. Uhimidiwe Mungu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima. Uhimidiwe Mungu ambaye umetutunza. Uhimidiwe Mungu ambaye umetupa neema yako ya wokovu asubuhi ya leo. Uhimidiwe Mungu ambaye umetupa afya njema. Uhimidiwe Mungu uliyetukirimia upendo na rehema asubuhi ya leo. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Asubuhi ya leo tena tunashuhudia rehema zako kwa upya mno. Asubuhi ya leo tunaona fadhili zako kwa upya mno. Hivyo Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako. Majira haya Baba, tunapoenda kujifunza neno lako la uzima, neno lako Mungu ni mbegu, na mimi ninaomba mbegu hii tunapoenda kuipanda katika mioyo yetu ikaweze kumea na kuzaa matunda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, katika kuendelea kujifunza njia za kukuza imani zetu, jana nilikueleza moja ya njia nzuri ya kukuza imani zetu ni kujifunza kulisha nafsi zetu na roho zetu na imani zetu na mafundisho ya neno la Mungu. Tukajua kwamba neno la Mungu ni mbegu, ni mbegu nzuri mno, lakini pia ni chakula cha kiroho. Na nikamalizia kwa kusema imani huwa inaanzia pale tunapoyajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako? Tukaja kugundua kwamba kuyajua mapenzi ya Mungu ni mchakato wa maisha yetu yote ya hapa duniani. Kuyajua mapenzi ya Mungu ni mchakato wetu wa maisha yetu yote ya wokovu. Na nilikuahidi kwamba nitajifunza na wewe hatua kadhaa katika kuyajua mapenzi ya Mungu. Na nilikwambia hili liwe ombi lako la muhimu kama sio la lazima. Kumwomba Mungu kila siku unapoamka, unapopata neema ya pumzi ya uhai, ni muhimu sana kumwomba Mungu akufundishe kuyajua mapenzi yake. Sasa kuna hatua kadhaa ambazo nitakushirikisha ambazo tunaweza tukazitumia katika kuyajua mapenzi ya Mungu. Hatua ya kwanza, jifunze kutembea na Yesu katika maisha yako hapa duniani. Ninapozungumza habari ya kutembea na Yesu, nina maana pana ya kutengeneza mahusiano yako wewe binafsi na Bwana Yesu. Hapa katikati tulikuwa tunajifunza somo fulani, nikasema ni mbaya sana kuwa na wokovu wa mkumbo, wokovu wa makundi. Ni nzuri mno kukutanika pamoja na wapendwa wenzetu, lakini ni muhimu sana kila mmoja wetu akawa na mahusiano binafsi na Mungu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Wokovu ni mahusiano ya mtu binafsi na Yesu. Ni zaidi ya mahusiano yako ya dhehebu lako na Yesu. Na ninakwambia kuna mazingira unaweza ukajikuta kundi lako halina mahusiano vizuri na Mungu. Ndio maana ni muhimu sana wewe binafsi ukawa na mahusiano binafsi na Yesu, mahusiano binafsi. Mambo ya Nyakati ya Pili 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi, kiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi pia. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa Tunatembea na Yesu, tunakuwa na mahusiano yetu binafsi na Bwana Yesu. Huwa inatusaidia kukaa katika mahusiano ya karibu sana na Mungu. Na ninapozungumza habari ya kukaa katika mahusiano ya karibu na Yesu, hii inajumuisha na mambo mengi. Mathalan, kujifunza na kutafakari neno la Mungu, kukaa magotini kwenye maombi, kuzitumia fursa mbalimbali katika kanisa katika kumtumikia Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, kwenye kanisa kuna fursa nyingi sana ambazo watu wengi hawajazitumia katika kumtumikia Mungu ili wajenge mahusiano yao binafsi na Mungu. Kuna fursa nyingi mno. Yamkini nikueleze baadhi ya fursa ambazo unaweza ukaziona kwenye kanisa. Mojawapo ya fursa kwenye kanisa ni namna ambavyo unaweza ukaitumia huduma ya uombaji wewe binafsi katika kanisa lako au kwenye kundi lako la maombi. Huduma yako ya maombi ikoje katika kundi lako la maombi au kwenye kanisa lako? Hiyo ni fursa nzuri sana ambayo ukiitumia vizuri, Mungu anaweza akakutumia. Anaweza akakutumia kwenye maeneo mengi sana. Anaweza akakutumia kukuonyesha mambo ya watu na kuwasaidia. Anaweza akakutumia kukusemesha mambo na wewe unaenda kuwatia moyo watu ambao Mungu anakuagiza kwenda kuwasemesha. Anaweza kutumia. Hebu changamkia fursa hiyo ya kumtumikia Mungu kwenye maombi. Kuna fursa nyingi kwenye kanisa. Angalia mathalani huduma au fursa ya utoaji kwenye kanisa. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao Bwana anawatuma kwenye maeneo tofauti tofauti akitaka awatumie kwa ajili ya utukufu wake katika kulitumikia kusudi la Mungu. Watu hawa nyakati nyingi tu wanahitaji wewe uwashike mkono. Anahitaji changamkia fursa hiyo kwenye kanisa ndugu. Changamkia fursa hiyo kwenye ufalme wa Mungu. Kuna watu katika kazi ya Mungu, Mungu anawaonyesha fursa za kwenda kuhubiri Injili kwenye maeneo mbalimbali, mijini na vijijini. Lakini watu wengine wamekuwa wakihesitate. Wengine wanasema no, mimi ninahitaji kwanza niwe na fedha, niwe na fedha ndio niweze kumtumikia Mungu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, anza kumtumikia Mungu katika mazingira hayo hayo ya kiuchumi ulio nayo. Kama utataka usubiri upate fedha, my friend, usije ukashangaa unakuja kuzeeka, unashindwa kumtumikia Mungu. Hebu changamkia fursa ya wito ambao Mungu anakusemesha. Una fedha kidogo, tumika hivyo hivyo, tumika hivyo hivyo. Hata wengine tulikuwa na akili za namna hiyo hiyo. Tunasema tusubiri tupate hela. Wengine tukawa tunaenda mbali sana, tunasema mimi nasubiri niwe mtakatifu kwanza ndio niweze kumtumikia Mungu. Sikiliza ndugu, utaendelea kuwa muovu na muovu na muovu mpaka unaenda kaburini. Kwa hiyo hebu changamkia fursa ambayo iko mbele yako. Mungu anataka aanze na wewe hatua ya kwanza, halafu atembee na wewe, ataendelea kukuimarisha na kukuimarisha na kukuimarisha na kukuimarisha na kukuimarisha, na hatimaye unakuwa mtu ambaye unatumika kwa kiwango ambacho Bwana amekitamani na kukuandikia kule mbinguni. Tumia fursa ambazo ziko kwenye wokovu au kwenye kanisa katika kumtumikia Mungu. Ukichukua hatua hizi, mimi ninaamini kwamba utaanza kuona Mungu akijidhihirisha kwenye huduma yako na kwenye maisha yako. Utaanza kumwona Mungu anakutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, anakuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anza kujifunza kutumia fursa ambazo ziko mbele yako kwenye wokovu na kwenye kanisa katika kumtumikia Mungu. Unaona fursa gani kwenye wokovu, kwenye mazingira ambayo yanakuzunguka? Unaona fursa gani? Hebu itumie fursa hiyo katika kumtumikia Mungu. Itumie fursa hiyo, utaona neema ya Mungu ikikusaidia. Kuna watu wengine wamejikuta wakipishana na kalenda ya kimungu kwa sababu walichelewa kuchukua hatua ya kuweza kumtumikia Mungu. Walichelewa. Na mimi ningependa kuomba na watu wa namna hii. Wanajiona kwamba wamechelewa. Wamechelewa. Na wakati mwingine wanasema kabisa kwamba oh, kuna vitu Mungu, kuna vitu Bwana alikuwa akinisemesha kwa habari ya kumtumikia, lakini nimejikuta nimeshindwa kwa sababu ya kukabiliana na mambo kadha wa kadha kwenye maisha yangu. Kama kuna mtu wa namna hiyo, ningependa kwenda kumwombea. Weka mkono wako kifuani kwako, na mimi ningependa kwenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunapojidhabihu Jumanne ya leo tena kwenda kukutumikia wewe, Mungu wangu, ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekuwa akipita kwenye changamoto ambazo ameshindwa kulisimamia kusudi lako Mungu jinsi ipasavyo. Baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba Mungu umsamehe. Kama wengine wetu pia ambao nyakati zilizopita tulijikuta tunashindwa kukutumikia wewe kwa sababu tulitaka mambo fulani fulani ya kidunia. Mungu wetu, ninaomba uturehemu pamoja na mtoto wako huyu. Na ninaomba Baba sasa ukaweze kumsaidia. Mungu, ninaomba ukamtie nguvu. Wako wengine wamekuwa wakisumbuliwa na roho ya hofu katika kukutumikia wewe kwa sababu wanaona hawajaimarika vizuri, wanajiona hawajawa watakatifu vizuri, wanajiona kwamba hawajaweza kulisimamia kusudi lako vizuri, wanajiona wengine hawana fedha za kutosha katika kukutumikia wewe Mungu vizuri, wanajiona hawajawa na karama za kutosha katika kukutumikia wewe Mungu vizuri, wanajiona hawajawa na huduma kubwa katika kukutumikia wewe Mungu vizuri, wanajiona hawajawa na makanisa makubwa katika kukutumikia wewe Mungu vizuri. Baba yangu, ninawaombea watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninawaombea neema ya kuwa na ujasiri kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako. Ninawaombea neema Mungu ya kuvuka kikwazo hiki katika jina la Yesu. Nami ninaifunga roho ya hofu isitende kazi ndani yao. Ninaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaifunga roho ya hofu ndani yao katika jina la Yesu, kwa sababu umewapa roho wako Mtakatifu, hujawapa roho ya hofu na ya uoga na ya mashaka na ya wasiwasi katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu umewapa roho wako Mtakatifu, roho aliaye Baba ndani ya mioyo yao, na Mungu uko tayari kwenda kuwatumia katika mapenzi yako. Ninawaweka mikononi mwako Baba, ninaomba ukawatumie. Mungu wangu, ninaomba ukawatumie sawa sana mapenzi yako. Baba yangu, ninaomba ukawafunike na neema yako, mkono wako ukawe juu yao. Lakini Jumanne ya leo tunapoenda kukutumikia tena, Baba, ninambariki mtoto wako huyu kila anapoenda kuingia na kutoka, kila kazi ya mikono ambayo anaweza kuzifanya, Mungu ninaomba ukapate kumfanikisha. Baba yangu, ninaomba ukamfanikishe. Ninaomba Mungu ukamuinue na kumbariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mwaminifu, ninaomba ukatangulie mbele ya watoto wako hawa katika siku ya leo, waepushe na mabaya, waepushe na uovu katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikawatamie sawa sawa na uradhi wa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumanne ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shigiri wa Shigiru. Kama umebarikiwa, hebu share na mtu mwingine pia naye akaweza kubarikiwa. 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja